Kwenye Luka 23 aya 46 nasoma hivi: Yesu akalia kwa sauti kubwa, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha sema hayo, akakata roho. Alikuwa amelala wapi? Ndio Ijumaa Kuu. Tuunganishe Christmas na Pasaka. Ni lazima tuelewe hivyo. Amezaliwa ili afe kwa ajili ya kutuondoa kwenye kifo. Amezaliwa, amekuja rasmi kuja kufa awe sadaka ya ukombozi wetu. Na haya mawili hayachani. Tunapenda kufanikiwa bila kuingia kwenye mateso, uvumilivu. Tunapenda ndoa zifanikiwe bila sadaka ya kuvumiliana, maendeleo bila kutoka jasho. Sasa hapa leo hii tunapoimba Gloria, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, tuelewe kwamba Kristo amekuja na ujumbe wa ukombozi, na ukombozi huo sio peremende, sio mteremko, ni ukombozi wa kufanya kazi. Miaka 60 nayo ya uhuru wetu, wako watu ambao bado wanangojea kubebwa, wasaidiwe. Hizo fikra hazizalishi uzalendo. Watu wafanye kazi, wanaozurura wanawekeza nguvu zao mahali pa hovyo kabisa. Mkuu wa wilaya ameongea juu ya changamoto za ushoga, ulawiti, usagaji, na sasa hivi yako maneno ambayo yanasema kwamba Baba Mtakatifu amebariki nini? Ushoga. Si kweli, hajafanya hivyo. Wanamtafsiri vibaya. Alisema kwamba kila mtu anayeomba baraka atapewa baraka, lakini mtindo wa maisha unaoenda kinyume na mpango wa Mungu hauwezi kamwe kubarikiwa. Sasa wale ambao wanashika usukani wa kutangaza hasa kupotosha habari, wameshika usukani huo na kueneza duniani kote kwamba Baba Mtakatifu ametangaza kwamba hili jambo ni halali. Hakuna maandishi yoyote. Tafuta ule ujumbe wake uangalie vizuri, ni wapi amesema hivyo. Wanamtafsiri, lakini hajasema hivyo. Nachoona ndugu zangu, leo hii kuna mlezi anayeingia kati yetu na nguvu sana, na tunampa nafasi kubwa, utandawazi. Utandawazi unatupeleka mahali pa hovyo pagumu. Yanaandikwa humo mambo ambayo ya upotoshaji, mitindo ya maisha ambayo hayaendani na tamaduni zetu inawekwa kwenye utandawazi.
Nchi yetu iko gizani na serikali mpo na nyumba zenu hazina giza, mpo tuko gizani, sio salama, si salama. Nchi iko gizani. Mwaka jana mlisema jambo, maji hakuna. Mwaka huu yapo mpaka yameua watu. Kwa nini hakuna umeme? Watu tuitake serikali yetu, tafadhali jalini, acheni mengine yote. Hii ni dharura, inakaribia kwa janga. Biashara zaharibika, nyumba zinaungua, umeme ukirudishwa ni kwa fujo. Hali ni mbaya mbaya sana. Majuma haya mawili, na tena naibu waziri mkuu ndio waziri wa wizara yenyewe, ni kama sasa ndio ikaharibika mara mbili. Simkarudishe waziri mwingine kama ni hiyo. Hali ni mbaya. Watu naomba ulichukua hili.
Jambo la pili, kuna kundi limetokea, kundi sio la vibaka, ni majambazi, mwili tu ndio wa vibaka, wananyang'anya watu mchana, ni wanyang'anyi na majambazi. Na ninyi serikali mpo, wanachukua kila kitu, wanaingia hata nyumba za ibada na hawasubiri usiku. Mwizi anakuja usiku, na jeshi la polisi lipo, DC mpo, na silaha wanazo, sio waoga. Kwa hiyo wameenda likizo au mpo hapa? Hali yetu sio salama. Wamama wanaogopa, hata wanaume wanaogopa, vijana wanaogopa, wazee wanaogopa. Pia tutasali kwa usalama, lakini bado tunatia shaka. Ikiwa wamenyang'anywa simu barabarani, ikiwa wameenda nyumbani kwa mtu mchana na wanapanda choyo na wanatembea wawili wawili, kuna mmoja aliuawa huko chini. Sasa ni kama mmewaambia endeleeni na ile kazi. Je, hamkuweza na hamwezi kweli kuwaondoa? Kwa nini msiwakamate mkawatafutia mashamba wakalima badala ya kuhangaisha na kuua wananchi? Maisha yetu si salama kama hamtaamua. DC majibu mnayo. Haya mambo mawili yachukue.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.